Amen. Amen. Twende kitabu cha Hesabu kwa haraka. 23 kuanzia 19.
Amen.
Hesabu.
Amen.
Eh.
Hesabu 23 kuanzia 19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo.
Bwana sio mwanadamu hata yeye aseme uongo juu ya neno lake, hata yeye aseme uongo juu ya maisha yako. Mungu sio mtu. Akatakalolisema kwako lazima litatimia, atakalolipanga kwako lazima litatimia, na wala hakuna wa kupinga. Mungu si mwanadamu. Wanadamu waliokuja kwako walikuumiza moyo, na Mungu si mwanadamu, ataujenga moyo ulioumizwa na mwanadamu. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Endelea.
Amen. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Tena lile atakalolisema yeye hajuti. Kila mwanadamu anaweza sema kitu baadaye akaja akajuta. Amen.
Amen.
Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Endelea.
Amen.
Oh Jesus.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Oh Jesus. Ehe.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalipitiliza.
Ehe. Ehe.
Tazama, nimewapa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametazama amri ya kwamba yeye atakayebariki naye atabariki, wala hakuna atakayeweza kutangua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu walikutabiria ya kwamba hautawahi inuka, lakini mimi kwa jina la Bwana utainuka.
Amen.
Waliokutabiria ya kwamba hautawahi olewa utaolewa, hautawahi fanya kazi utafanya, hautawahi zaa utazaa, hautawahi inuka kwa huduma utainuka. Hivyo ndivyo alivyosema, na wala hakuna mwanadamu hapo. Mipango ya mwanadamu ilipangwa na Mungu, vile alivyosema.
Amen.
Ndio maana nimekwambia mwanangu, usiogope vita. Bwana akisema wewe utashinda. Ashasema. Hata ukiviona vinakuja, wewe jua tu kwamba wewe ni mshindi. Kwa nini unababaika? Mbona unanung'unika? Wewe ni mshindi. Lazima ujaribiwe kwanza hizo silaha kama utazifanyia kazi. Zile silaha ulizozivaa zionekane kama utazifanyia kazi. Usipozifanyia kazi zitatoa mwingine afanyie kazi. Eh? Ah, lia nesa. Hivi wanadamu wamekudanganya na mangapi? Mengi sana. Wako wamekuja kaumiza moyo, lakini moyo unatengenezwa na aliyekupatia moyo. Anatengeneza yeye mwenyewe aliyekupatia. Bwana alisema kila roho ya mwanadamu ni mali, kwa hivyo sio mali ya mwanadamu. Ndio maana ananena na ile roho leo ya kwamba usijali, kwanza kuna silaha, na tena baada ya kukupatia silaha atajitukuza tena. Baada ya hapo, yeye akisema jambo juu ya maisha yako, lazima jambo litimie. Wewe si leo unasema na Bwana wako, si kuna vitu unataka utendewe na unaweka agano na yeye. Sasa kwa nini lisitimie? Kwa nini lisitimie? Akisema nakubariki lazima kubariki. Akisema nakuinua lazima kuinue. Na mahali popote panapoinuliwa mtu lazima kuwe na vita. Vaa hizi silaha mwanangu, kainuke. Vaa hizi silaha ukainuke. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenu nyumbani kama unajenga, kuna watu watakuja kuonea wivu kwenye nyumba yako unayojenga. Kuna watu watakuja kuonea wivu wakati unajenga kwa nyumba yako. Kuna watu watakuja kukuonea wivu. Kuna watu watakuja kukuonea wivu. Watashika ile nyumba, aseme ni nani anayejenga, lakini anapoishika hizo roho zake zitampiga mwenyewe, maana amevalia.
Na watu ukifungua biashara, wengine wanasema hiyo biashara hata haitainuka. Ukikosa silaha inakufa. Oh Jesus. Anasema umeolewa, hata kaa kwa hiyo ndoa. Mwanangu sikiliza hili neno, ni juu ya maisha yako. Muhimu wa maisha yako. Lazima ujulikane mahesabu yako. Lazima ujulikane. Na uvae hizi silaha. Uvae. Silaha ni neno la Bwana. Silaha ni huu utukufu wa Bwana. Uwe ndani yako. Yoyote atakayecheza na maisha yako, akwambia kama ni mchawi ukamzike. Yaani unawekewa vifungo wewe pamoja na familia yako. Umebaki na huzuni. Nakwambia huo moyo leo. Wale walio na imani yatatendeka, utakuja niletea ushuhuda. Kwa jina la Yesu. Sicheki na mtu sasa. Sicheki na mshirika yoyote.
Nataka uipokee hii, maana neno na Bwana wako. Nataka uipokee hii. Nataka uipokee. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo.
Lika. Nataka upokee hii. Hii ni yako. Mungu ananena na wewe. Kuna mwingine ameachishwa leo kwa sababu wewe hujapokea hii. Kuna mwingine leo amefungwa huko na Mungu kwa sababu wewe hujapokea hii.
Sasa pokea hiyo ukafunguliwe. Pokea hiyo ukafunguliwe. Pokea hiyo ukafunguliwe. Analolisema Mungu lazima likatimie. Akisema nakubariki lazima likatimie. Waliofunga vifungo vyako, Yesu akawakamate. Yesu akawakamate. Wachawi wote, maadui zote, maroho yote, kila kitu chao ni seta.
Wewe umekamata nyota na unacheza na maombi. Watoto wako wamekamata na unacheza na maombi. Kuwa serious. Daudi alikuwa serious. Ili Waisraeli wakombolewe walikuwa waoga sana. Kama kuna familia yako wanaogopa ati kwa sababu boma fulani lina wachawi, nakwambia maliza hao wachawi kwa hiyo boma.
Maliza wao wachawi kwa hiyo boma. Waliodharau wokovu wako, maliza maadui zako, waliodharau maombi yako, maliza kabisa, maliza kabisa, machunguli zao, machupa yao, maagano zao, maliza kabisa. Hiyo nyoka yao iwaume wenyewe, hizo nyoka zao ziwaume wenyewe, hizo manyoka ziwageukie wenyewe, hizo manyoka ziwageukie, ziwaume wenyewe, ziwaume wenyewe. Kwa Yesu ninasema kwa imani, Yesu, hizo nyoka zao situme kwao, situme kwao, situme kwao, situme kwao. Nyoka inaenda, nyoka inaenda, inageuka, inamuuma adui yako, inamuuma aliyekutumia,
Wewe unarogwa, unakuwa una mchezo kanisani. Fungua roho yako. Hichi Bwana anasema kwa sababu yako. Hii Yesu anaongea kwa sababu yako. Hebu tazama maisha yako vile yamekuwa. Tazama maisha yako vile yamekuwa. Wenzako wanaendelea, wewe unarudi nyuma. Likatarabosia. Hakuna kitu unahesabu. Wenzako wanahesabu, wewe unahesabu nini?
Lipo sita. Hiyo maroho ndio Mungu anazungumzia. Anakuvalisha silaha. Twende vitani. Piga huyo adui yako. Twende vitani. Piga huyo adui yako. Piga kwa moto. Piga kwa moto. Piga na moto. Piga na moto. Piga na moto. Waliokoroga, piga na moto. Waliokusema, piga na moto. Waliokufunga, piga na moto. Kwa jina la Yesu. Walioroga watoto wako, walioroga, piga na moto. Na moto mwanangu, na moto mwanangu. Kasirika kiroho, kasirika kiroho. Hizo majina yao, hiyo mapepo yao, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo,
Kusaidia familia zote zimezima. Leo hii Mungu anakupatia silaha unakaa goigoi. Nikabosata. Hizi silaha, bila silaha mwanangu huwezi kuvuka. Bila silaha huwezi kushinda vita. Wacha nguvu za Bwana zikuingie.
Achilia moyo wako. Achilia moyo wako. Daudi aliachilia moyo, akapewa nguvu na Bwana, akaenda kama Goliathi kwa sababu ya ile mafuta. Hata wewe nawe mwagiwa mafuta, mwagiwa mafuta ya kushinda adui yako. Imamamamama, ibasataya, ibokotaya, kila roho ya uchawi, ibosotaya, kila roho ya kilio, ibosotaya, ina, ina, ina.
Kuna watu maisha yao yamekuwa yanakosa mwelekeo. Familia yao inakosa mwelekeo. Saa zingine kuna watu mpaka wanaombea mama yake. Anaombea mama yake maana amekuwa na huzuni. Amekuwa na mawazo mpaka ameshikwa na pressure.
Ni sasa ya niwa. Kijana tunaungana leo, wamama tunaungana leo, wazee tunaungana leo. Lazima nibadilike leo boma, lazima nibadilike leo boma, lazima nibadilike leo boma. Wapende wasipende, wapende wasipende, wapende wasipende, silaha za Bwana, silaha za Bwana. Shetani apigwe leo, shetani apigwe leo, shetani apigwe leo, wachawi apigwe leo, maroho yapigwe leo, majini yapigwe leo, mapepo yapigwe leo, vifungo vipigwe leo. Piga shetani, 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 toka, toka, shetani, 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 nakutoa, shetani, chomeka, shetani.
Kuna watu hata kwao wenyewe hawaonyeshani watu kwa sababu ya ile boma yao vile inakaa. Nakwambia mwanangu,
Hiyo roho, hiyo roho Bwana ameigundua, Bwana ameigundua hiyo roho ya mateso, Bwana ameigundua hiyo roho ya mateso, Bwana ameigundua hiyo roho ya uchawi, Bwana ameigundua. Leo inachomeka, leo inachomeka, pamoja na uchawi, pamoja na hiyo kuroga, hiyo roho inachomeka, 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 achilia moto, inachomeka, inachomeka, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, inachomeka, wewe shetani, wewe mchawi, chomeka, chomeka, ninakuchoma, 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 ninakuchoma. Mwachilie mama, mwachilie leo, mwachilie, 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 achiliwa, achiliwa, achiliwa. Watu waachie nyota yako, watu waachie nguvu zako, waachie familia yako.
Kama unaishi maisha ambao uko kwa mikono ya mwanadamu, uko kwa mikono ya mwanadamu, hiyo maisha yako yamewekwa kwa mikono ya mwanadamu. Unahangaikia watoto shule, unahangaikia watoto karo, unabaki na mawazo. Ni ibada sana, ibada ya leo, ibada ya leo ni ya ukombozi, ibada ya leo ni ya kukombolewa, ibada ya leo ni ya ukombozi, ibada ya leo ni ya ukombozi. Unakombolewa, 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 unakombolewa. Kila roho shingo yako, shetani, yaliyozunguka maisha yako, yaliyozunguka watoto wako, Bwana, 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 uchawi, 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 toka, uchawi, chomeka, uganga, chomeka, maroho, chomeka, chomeka, chomeka.
Umeomba mpaka umekuwa na huzuni, maisha yako yanakosa mwelekeo. Ai, ai, utawategemea wanadamu mpaka lini? Utategemea watu mpaka lini? Bosata, bosata. Hautawategemea wao. Leo nakuvalisha nguvu za Daudi, nakuvalisha nguvu.
Isatayanamo. Kilichofanyika kwa Daudi kikafanyike kwako. Idayarabosa aliyeua Goliati, aliyeua Goliati, hata wewe baba, kila roho yote uliyowekewa kinyume chako ikaokota, ikaokoka na huo majina, ikaharibu na huo majina na huo uchawi, isika ikaya ineng'o kila roho ya mikosi, maroho baba ya mikosi, iniwazaya iniwazaya inaye kila roho Kila kubadilisha maisha yake yale ya baadaye. Nimeigundua hiyo roho ya maagano, nimeigundua hiyo roho ya maagano. Leo leo atajifahamu, leo leo atachelewa. Inatoka, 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 inatolewa kwa mwili wake, inatolewa out. Nikababosaka madhabahu ya nyumbani, nikabababa uchawi wa nyumbani, ung'olewe mara moja, ung'olewe mara moja, ung'olewe mara moja, ung'olewe mara moja. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Uchawi, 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 utoke, uchawi uliotoka hata ndugu zako ulioroga.
Likabosata. Lakas. Lakas. Tembelewa mahali ulipo. Tembelewa mahali ulipo. Oh Jesus. Jesus. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Kamba zinakatika. Vitambaa vyeusi, vitambaa vyekundu vilivyokuwa vimetajwa kwa majina yako vinachomeka. Navichoma,
Navichoma, navichoma kama zilizofunga huduma, kazi yako, ndoa yako, watoto wako. Ayayaya, hizo kama zichomeke, zichomeke, zilizohusika kwa mwili wako, zilizohusika, chomeka hapo, chomeka, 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 chomeka.
Kila kamba iliyohusika juu ya maisha yako, kila kamba iliyohusika ikachomeke. Kuna kamba zilihusika, zilichora majina ya familia yako, na akaambiwa hata wale watakaozaliwa wote wapo. Wakaandika majina ya wazazi wako na wengine walikuwa wamezaliwa, zikawekwa kwa chupa na zikafungiwa hapo. Ndipo maisha yako yakaanza kufunguka. Ndoa huna, matumaini unayo, lakini hauoni yataanzia wapi. Mtu akiwa kwa chupa na chupa imefunikwa, imefungwa, atatapatapa ajue atatoka na wapi. Lakini Yesu anaenda kuvunja hiyo chupa.
Utatoka, hiyo nyota itatoka, itatoka, watoto wako watatoka, itatoka nyumba yako itabomolewa, itatoka kazi yako, itatoka ndoa yako, itatoka maisha yako, itatoka huduma yako. Leo, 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 leo.
Asante Bwana, kawaweke huru watoto wako, fungue sasa, wabariki sasa, wajaze nguvu sasa, wabariki sasa, wabariki. Uwepo wa nguvu zako ukashuke ndani yao, uwepo wa Roho wako ukashuke ndani yao, neema yako ikazidi, wakashinde vita, wakawe na miujiza katika maisha yao.
Asante Bwana wangu, maana wewe ni mwaminifu. Nasema, nasema, sema, oh, nasema, sema.